Za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nawe mpenzi mtazamaji wa Tito Media for Us TV. Unite Mkude Simba Kidume mbele ya kamera, nyuma ya kamera niko naye Sab King. Nimetembelea kabisa kwenye soko ya Matata, tarafa la Fizi, jijini Mabaraka, ila nimetembelea kwenye soko la Matata na tutaongea mawili matatu, ndugu mpenzi mtazamaji, na utajua kabisa mengi ya kuhusu soko yetu ya Matata. Ila nakuomba jipange mwanzo hadi tamati. Niko na wazee wa kazi, labda angejitambulisha mbele ya vyombo vya habari.
Nzuri rafiki yangu. Kwa majina naitwa Hamisi Jacques Papi, mkaaji wa Matata, tena mkaaji wa eneo hili hili ambalo unaloliona hapa mbele.
Ndiyo. Kama ulivyosikia ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media for Us TV, watu wako wengi na watu kila mtu anajishughulisha vitu na vitu vyake, ila tunakuomba jipange mwanzo kipindi hadi tamati, ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media for Us TV. Ila labda mzee, tungependa tujue ama watu wangependa wafahamu hapa tuna unafanya business gani?
Ndio, ni kweli hapa nafaa business hii ya kuuza nguo mchanganyiko, kuna fashion pamoja na nguo hizi za mtumba pamoja na shocks kama mnavyoona hapa mbele. Ya, ndo kazi yangu ninayoifanya hapa hapa.
Na kama ulituambia kabisa unauza nguo, Kiswahili cha TZ hicho, sijui kama chetu cha Kongo unatuambia vipi?
Njo vile hapa niko nauzisha manguo manguo kama unavyoona hapa, kuko nguo za fashion, yani zile kalikali, na kuko nguo hizi za kombo pamoja na majezi varezi kama unavyoona hapa.
Ndio.
Ya, ndo kazi yangu hii.
Ndugu mpenzi mtazamaji, na kizani uko nasi kabisa mchaka mchaka, na unaona kabisa gisi tunavyooneshwa kuna baadhi ya nguo fulani fulani zinazotamba hapa.
Ndio.
Labda ungependa ufahamu mengi zaidi kutoka kwenye mzee hapa. Labda mzee ungetuambia kabisa hizi nguo mnazitolea nafasi gani zaidi?
Ya, ni kweli hizi nguo zinatoka fasi mbili. Fasi ya kwanza zinatokea Tanzania kama unavyosikia lafuzi yangu au Kiswahili changu unavyotamka, na zingine zinatokea Dubai kwenyewe.
Ndio.
Yeah.
Na kama ulivyotuambia kabisa umetembelea Tanzania ndo na kama Kiswahili chako. Je, kama Kiswahili chako umekibuni kutoka Tanzania, wewe ni mkaaji wa TZ ama mchamu kabisa wa DRC?
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa ila nimekaa sana pale Tanzania.
Ndio.
Ndo nimekaa sana. Lakini mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Kongo, kila kitu changu ni cha Kongo kabisa.
Ndio.
Ila kule ndo nimekaa sana miaka kabisa, kama miaka 12 nipo kule.
Ndio. Na kama miaka uliyofanya pale, je, umeiona vipi kuhusu kazi na kurudisha kazi, kuleta kazi nyumbani DRC? Ya? Vitu vimekuwa namna gani mpaka umeleta kazi yako kama na hii hapa DRC?
Niliona maendeleo ya nyumbani, mtu ugenini, mtu aheshimiki. Ana heshima kule ugenini, natakiwa unafanya kitu ugenini unakirudisha wapi? Nyumbani. Ndio maana nilitoa vitu kule na naanza kuvileta wapi? Hapa kwetu Baraka, na niko hapa Matata, kila kitu unachotaka ukifika hapo utakipata kabisa.
Na labda watu wanaweza penda wafahamu kama tuko mwenye quartier gani hapa.
Hii inaitwa Matata. Quartier yenyewe inaitwa hivyo hivyo Matata. Hapa eneo hili hili chini ya soko tu.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na kama ndugu mpenzi mtazamaji unavyosikia, je, kama hizi nguo, mbona watu nyinyi wafanyabiashara wa manguo, ha? Wakati ya mafeti mnakuaga na staili za kupandisha sana, na kufuatana na nini?
Changamoto ipo kipindi hiki cha sikukuu, nguo hata kule unapoenda rangulia huwa zinapanda bei na tax zinakuwa za mingi sana munjia. Unavyotembea utasikia huyu anakuambia hii na ambaye hawezi akakushika njiani naye ukifika munjia anakuuliza na anakutax tax. Ndio maana bei inakuwa ipo juu kidogo, lakini ni kwa hiari ya mtu. Hapa kwangu bei haiwezi kawa chini, ni kama vile ipo tu sawa sawa kama siku zote.
Ndio.
Ndio.
Na vitu gani kabisa vyenye unakuaga unapendezwa navyo hapa, ama kitu gani kenye unakuwa unachukizwa nacho?
Vya kupendezwa ni vingi tu, maana kwanza hapa ni nyumbani na hapa nakaa na uhuru tofauti na kule ambako nilikuwa.
Ndio.
Kinachonichukiza, changamoto ni nyingi. Taxi ni nyingi sana hapa. Kila mtu anakuya naomba 5,000 ya mwezi 5,000, hawaachi document yoyote, lakini wanakuja tu taxi na unafanya nini? Unatoa ile pesa. Hiyo ndo kitu ambacho niliona utofauti tu.
Ndio.
Yeah, ila uzuri upo, maana hapa ni nyumbani, kwanza naishi kwa amani.
Na niko salama kabisa. Ya.
Na vipi kuhusu kazi? Je, kazi inazidi kuendelea ama azidi kushuka down sana?
Kazi naendelea nayo kabisa. Nilivyoanza na mpaka sasa hivi walio wengi wanaona kazi hapa inaendelea na hapa kazi ipo. Ya, kazi ipo kabisa. Ndiyo.
Na vitu gani kabisa hapa eh? Kama tukitagamia kabisa viatu vipo, soksi zipo eh?
Ndiyo.
Tukiangalia kabisa kwenye wa kucheza player, wana player wapo.
Ndiyo.
Je, vitu gani kabisa vyenye unapendaga zaidi ya vitoke zaidi?
Mimi kila kitu nakipenda, maana ndo biashara tulivyojichagulia. Viatu tunapenda, mipira hii tunapenda, ila walio wengi tu changamoto ya kwenye hizi nguo ni kama ukileta hizi nyingi, kuna mtu anashabikia Barcelona hatanunua hizi sana. Hiyo ndo changamoto, lakini vyote tunavipenda viwe vinatoka tu kwa wingi na karibu sana kwa wateja kabisa. Yeah.
Na vitu vingine kabisa watu wakishakuja wananunua kitu anaenda nacho.
Ndiyo.
Je, akishaenda nyumbani, je, hakuna zingine zile vurugu kati ya wewe na wakilia wako, tunasema hivyo nyumbani?
Ndio vurugo zinakuja kama mabinti au wasichana wanaweza wakaja hapa wananunua nguo, akifika nyumbani mama alikataa, hataki nguo tena. Hiyo ndio changamoto ambayo tunaipata. Lakini unaongea tu kwa sauti ya chini, kuna wamoja tunawarudishia franka zao, wengine tunawagairi kabisa, umeshachukua umeshachukua.
Ndio.
Maana wengine wanakuja ni majaribu. Ndio hicho, ndio changamoto tunayoipata.
Na kama hiyo nguo yenye uko nayo hapo, je, kama hiyo unauzisha shilingi elfu ngapi?
Hii hapa inatoka kwa 40,000 mwisho 35,000.
Ndio. Hiyo tu.
Na hizi hapa kwangu zinaanza 20,000 mwisho 18, 18, 17, 19 unakamata kutokana tutakavyoongea. Hizi hapa ni OG original, na hizi hapa ndo size cut, yani fake kidogo. Hapa kwangu ziko kwenye 15,000, unafika tu na unapata.
Ndio.
Kuna t-shirt hizi hapa, t-shirt hizi hapa hii ambayo nimeshikilia hapa kwangu ukienda pengine wanakuambia mfano 25,000, lakini kwangu hapo ukifika 17,000 unakamata unaenda.
Ndio.
Ndio.
Na kama habari gani unaweza pelekea wakilia wako?
Mie kwa watu wote naweza nikawaambia, maana soko ni watu na wote nawakaribisha, wanafika wanakuja kuniona. Yani nawakaribisha, kila mtu namkaribisha kabisa kwa njia yake ile, afike aje anione ili tuhojiane naye vizuri. Akipenda kitu asisikie woga, afike kabisa na aje anione. Kwa hiyo wateja wote nawakaribisha, yani naombeni wote karibu kwa wingi. Eneo langu hili linaitwa Masai Fashion Matata. Kwa hiyo ukizunguruka unaweza ukafika hapa, tutakuja kunikuta, tutamaliza. Haya, ndio hilo tu.
Na watu wangependa wapate hata namba zako za WhatsApp.
Ya namba zangu za WhatsApp, natumia WhatsApp mbili, moja namba ni ya Tanzania na nyingine ni hapa. Namba yangu ni 0 8 1 1 0 6 4 6 4 0. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp, yani 081 10 64 64 0. Hiyo ndo namba yangu ninayotumia hapa, hata ya mkononi ukipiga itapita muda wote. Nipo online masaa 24 ya 24 heures nipo online.
Labda ningesema nakushukuru.
Ndio, asante na mimi kusema umeshukuru, na asante sana kwa wewe kunitembelea leo kuja kuniona, na mimi vile vile nazidi kusema asante na shukrani kwako kwa kupoteza ule muda ili uje unione hapa kazini kwangu. Ya, na mimi nakushukuru sana.
Asante.
Ndio.
Asante kabisa mpendwa mtazamaji wa Tito Media for Us TV kwa kuwa nasi mwanzo wa kipindi hadi tamati. Hatukufikia hapa, tuna la ziada, tuna maneno mengi kama shetani, ila tunakuomba usikose kututafuta zaidi kwa channel zetu za YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Na usikose kutusapoti, kushare, like, comment na kusubscribe. Kuda Simba Kidume ndo mimi, Sub King nyuma ya kamera, hasta la vista, nakwambia bye.